Tafrija zetu ndio hizi. Amplify na kukamata kutokea Dar es Salaam 88.5 kukufikia popote ulipo. Ni aje, ni vipi Morogoro 88.7, lakini pia Iringa IR ni 92.9. Huyu ni Millard Ayo na Amplifier kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni, kukufikia popote ulipo. Leo Frida Amani wenye afya yao wameichukua ya kwake, wamesema na ya kwake. Hopefully watakuwa wamemrudishia by kesho au by leo jioni, ili Jumatatu tuwe naye kama dawa kama sawa. Right now ni time ya page number 1 na Video Vidox kwenye entertainment na vitu special. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, hii ni Amplifier ya Clouds FM kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Right now ni time ya page number 1 na in the house tunaye Vido Vidonga.
Chii.
Yes sir. Bana, kama dawa.
Kama kawa page 1 nilikwambia tutakuwa na Saa Nature, Juma Nature Kiroboto kutokea TMK Temeke, mkali ambaye amekaa kwenye game kwa miaka mingi sana, na ambacho hata mimi sikuwa najua ni kama Juma Nature na umri wake na ukongwe wake atakuwa na mtoto mmoja.
Yes sir. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Sikuwaza.
Okay. Mastaa wenye watoto wengi hapa ni nani? Dully Sykes. Dully Sykes of course alianza mziki time hizo na Juma Nature walikuwa kwenye peak pamoja.
Ana watoto. Ana watoto wengi.
Ana watoto wengi, ana watoto watano sio?
Kuna mtu mmoja anaitwa Pancho,
Pacho Mwamba.
Pancho Mwamba.
Pacho Mwamba. Alikuwa FM Academy ya zamani eh.
Hatari. Pamoja na mwenzake nani, Nyoshi Sadati. Mimi niko na watoto 12.
No.
Na watoto wangu wote wote nahudumia.
Okay. La Raisi ana mtoto mmoja pia. Ukiangalia walianza pamoja na kina Nature kwenye hiyo time.
Kajala na mtoto mmoja.
Kajala na mtoto mmoja. P-Funk ana watoto wangapi?
P-Funk, oh, of course.
Ana zaidi ya watoto wawili. Okay, all right.
Sawa.
Okay.
Sasa niko naye Nature hapa.
Mhm.
Anatueleza sababu za kuwa na mtoto mmoja na mahusiano yake. Kwanza nilimuuliza kwa nini hatujawahi kuona mahusiano yake na nini, unajua sawa ni star zamani, lakini mwenzake kidogo tunajua kaoa kafanya hivi.
Yeah.
Yeye vipi? Na vipi?
Mtoto wangu mmoja anaitwa Furaha, sasa hivi form 4. Karibia sasa hivi anamaliza shule, namwombea dua tu.
Inshallah.
Namwombea dua atusue.
Na ni mtoto ambaye ulimpata na mwanamke ambaye mlikuwa ndani ya ndoa tu.
Yeah, ndani ya ndoa.
Okay, ambaye mwanamke bado
Tulishaachana kutokana na maisha kila siku.
Okay. Mtoto
Hana shida le. Mtoto yuko poa.
anaona play part yako vizuri kuliko
Yuko vizuri kabisa. Wala hata usikonde kwenye hilo. Labda uzungumzie mengine.
Na kwa nini hujatamani kuwa na watoto wengine? Nature mkubwa.
Nitawapata kama nikiamua.
Bado hujaamua.
Inategemea mtu ambaye nilomchagua yuko sehemu sahihi, anafanya kazi yuko vizuri.
Au na mwanamke wako sasa hivi ni anafanya kazi benki.
Hata mimi nikifeli anatisha.
Na ni mtu ambaye
Mtoto atatisha, mwanamke atatisha.
mnaendana umri?
Ipo
Mnaendana umri au ni mtu umemzidi umri sana?
mdogo, miaka 3 nimempiga chini.
Sawa, wanasemaga mwanamke akikuzidi kipato anakuwa na uwezo wa kukutawala. Wengi wanaitafsiri sometimes kwa Shilole na
Hawezi kunitawala. Unanitawala vipi? Kama TMK imeshinda kunitawala, nani atanitawala mimi? Vipi?
na wewe unaamini.
Mimi maisha nishazoea. Kuhojiana hojiana kama hivi nishazoea, sema sipendi ujiko tu.
Na kwenye hiyo hiyo nimebaki kwa hiyo mwanamke kukuzidi kipato, kwa sababu ni kitu ambacho kimeonekana.
Hata ukinizidi kipato inahusiana na nini? Umenizidi kipato ni sahihi, lakini mnaishi vipi ndio swali. Mnaelewana, mnaongea vipi, maisha yanaendeleaje, mko sawa au mko sawa? Ipo hivyo. Yes sir.
Sawa, basi nakushukuru sana ndugu yangu Juma.
Wao sijali, walimende mchuzi funza.
Ana maneno
Walimende mchuzi funza. Nature bana.
ana maneno yake hivi. Anakwambia kipato sio issue. Kwanza unamsikia he's so proud. Yuko na mwanamke ambaye amemzidi umri, la mwanamke yuko sehemu nzuri ambayo anaamini hata mambo yasipoenda mwanamke anarekebisha.
Yaani mwanamke Nature kamzidi umri mwanamke wake.
Mwanamke wake
Lakini mwanamke kamzidi kipato Nature.
kamzidi kipato Nature.
Okay.
Na haijawa tatizo kwake anavyosema, kwa sababu vitu vinaenda.
Okay. Okay.
Sasa Bistai imekuwaje kwa upande wake? Anaamini vipi kwenye haya masuala kuzidiana kipato ndani ya nyumba, hasa mwanamke anapokuwa yeye ndo anashikilia kipato chake kiko juu kuliko mwanaume?
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo na ni baadhi ya watu. Lakini niseme kuto kuheshimiana kwenye nyumba ni tabia ya mtu.
Sio pesa, ni tabia ya mtu. Mwanamke mwingine ni mjeuri tu hata kama hana pesa. Pesa yako wewe mwanamume itakutesa. Umeona? Atakuanzia visa kila siku. Na ukiwa una pesa mwanamume, mwanamke hana pesa, ndo unakumbuka tulivyoanza kulala chini saa hizi sasa. Yaani hiyo ni nature tu ya mtu. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi binafsi sidhani kama pesa ndo inamfanya mtu abadili mapenzi na makubaliano ambayo nyinyi mmekubaliana. Kwa sababu pesa ina nafasi yake. Na mapenzi pia yana nafasi yake. Kwa experience yangu mimi, mapenzi kwangu nayaona yasiyokuwa na pesa yanakuwaga matamu kweli kweli kuliko pesa.
Nani amemzidi mwenzie kipato?
Mi naweza nikasema mimi nimemzidi au kuna muda yeye ananizidi kwa sababu yeye ana uhakika wa kupata pesa kila mwisho wa mwezi.
Anakuzidi. Ila mara nyingi wewe unamzidi.
Hapo amenizidi. Umenielewa eh?
Ila wewe unaweza ukapiga mara moja
Ila mimi nikipiga mshindo wangu hanifikii. Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Nikipiga mshindo wangu hanifikii. Namwambia baba, mwezi huu wote fanya kama unatulia hivi. Umenielewa eh?
Unamwonaje kwenye kuplay majukumu yake licha ya kwamba unamzidi, unaweza ukapiga labda leo milioni 20, milioni ngapi ukaenda nayo nyumbani. Wakati kwa mwezi tu anaweza kana anapata milioni 2, 1 au chini ya hapo. Kwenye kuitambua nafasi yake pamoja na kwamba unakuwa na fedha nyingi inakuwaje, na yeye kwenye majukumu yake anacheza vipi?
Ila mimi niseme alhamdulillah, mume wangu anabaki kuwa mume wangu vile vile. Yaani kwanza hajuagi kama mimi eti wewe una hela, hilo halijui. Kwanza hajivunia ni huyu mke wangu na superstar sana. Yaani tuko kawaida. Kawaida sana.
Kutoka kwa mkongwe Bi Star.
Okay.
Yaani haijalishi mama ana hela ama nini, lakini mume wake anabaki kuwa mume wake. Hapa alikuwa anaeleza kwa kufafanua zaidi na kukumuelewesha mtu ni kwamba kuna muda mume wake si kipato chake cha kawaida, anatakiwa kirudi nyumbani alipie, labda aweke, hakikishe vitu viko, friji lina vitu, chakula kipo, kila kitu, umeme nini. Mwanaume hivyo hivyo.
Okay.
Anafanya vizuri vile vile, yani ana play part yake vile vile licha ya kwamba mama ana hela.
Okay.
Mama yeye ndo atatumia busara zake, anamwambia baba weza kwako zinatumika sana. Hebu mwezi huu niachie mimi nimalize kila kitu. Kwa zinakuwa ni busara zao. Yaani hata kama mama ana shilingi 10,000, baba ana shilingi 500. Lakini baba atanunua vile ambavyo vinatoshea kwenye 500 kuhakikisha vinakuwepo.
Okay.
Alafu mama yeye ndo ataangalia ile 10,000 aweze kujazia ama afanyeje ili mambo mengine yaende. So baba anasema mimi nina 500 una 10,000. Maliza. Msikie Linex naye ana mtazamo wake tofauti kwenye hilo, hasa kwenye haya masuala ya kuzidiana kipato na kwenye uhalisia wa kimaisha, ili mwanaume aendelee kubaki kwenye nafasi yake na mwanamke ambaye anakuwa kwenye fedha, mwenye fedha ndani ya familia aendelee kubaki kwenye nafasi yake.
Okay.
Unapokuwa unajua mama au mwanamke wako Mungu amempa riziki kuliko wewe. Go outside, hustle. Rudi na ambacho Mungu amekupa. Hata kama awe na mama, ana mansion, ana manini, ana maendesha magari nini nini. Sometime hata usidili nayo kabisa, usiendeshe ile magari yake. Chana nayo wewe, piga daladala zako tu. Yani sana magari matatu labda yako pale nyumbani. Wewe ondoka pale nyumbani mama, na naenda kazini. Chimba. Unaondoka unakula daladala, kama ni boda unamuita boda, unaenda kwenye mitikasi yako.
Labda yeye hataki sasa wewe upande daladala.
Uwezi, yani wewe ndio maana babu, si ni maandiko babu alisema tuishi nao kwa akili mzee wangu, au ni mimi ndio nimesema hapa sasa hivi? Si ni maandiko?
Kwa hiyo unahisi mtu akifanya hivyo inaweza kumuepusha yeye kutawaliwa?
Of course. Yani mwanamke anapenda mwanaume ambaye anamteke. Yani lazima umjali. Sasa ikiwa kama anaona kama yeye anatoa tu, anatoa tu, yani wewe hamna unachofanya, my friend. Watu wamefocus kwenye vitu vya kijinga kabisa ambavyo havina hata dili yoyote. Watu wamefocus kwenye kwamba kwenye kumridhisha mwanamke. Kwamba mimi nikifanya naye mapenzi huyu mwanamke huwa analizika. Which is not true. Anaweza kupata mtu mwingine kumfanyia hivyo. Yaani mchongo kama uko hapo ni kama nilivyokuambia. Wake up in the morning, nenda kwenye mitikasi, rudi na ambacho Mungu amekupa siku hiyo.
Hata kama ni kidogo.
Oya babu, hata kama ni nyanya za buku, hata kama ni vitunguu vya jelo, nyanya za buku, vitunguu vya jelo, pilipili, ndimu, kamfuko fulani hivi. Rudi nacho mizoo. Kaweke pale pap kwenye friji.
Kwenye ana friji sijui na milango mitatu minne, wewe weka tu pale. Kama ukimkuta bado yuko pale, mama mama, saidia kuweka kwenye friji. Weka kwenye friji, kaoge, pumzike. Ili uamke asubuhi uende kwenye mitikasi tena.
Unakubaliana na Linex?
Linex bana. Yaani kama wife ana ndinga tatu, mimi sina ndinga, lakini niziache hapo nyumbani niende zangu ofisini kwa boda. Lakini hizo ndinga niziache tu humo hapo.
Zikupe tu uchungu na ukatafute zako.
Da, noma sana. Noma sana. Noma sana.
Where are you, Frida? Kama namuona Frida. Frida anakuambia ndio. Kula boda ni za kwako. Lakini kwa lugha rahisi ni kwamba nilivyomuelewa mimi. Anajaribu kukuonesha uwe na hata kama umezidiwa kipato. Usibweteke. Usiache majukumu yako au nafasi yako mama akaendelea kuifanya kwa sababu amezidi kipato. Why? Ndio pale utakuja kuhisi unatawaliwa.
Okay.
Yani kama ulikuwa unaenda kutafuta nyanya za 500 utarudi pale pale pia kwa nature na wengine na Bi Star. Unaenda unatafuta 500 yako, ukirudi nyumbani na ile 500 umeifanya nini? So umepata 500, umefanya nini kwenye majukumu yako, umetekeleza? Tekeleza kwenye namna yako. Otherwise yawe sio yawe makubaliano yenu. Sasa yeye labda hapendi wewe vitu vya 500 500 ndani. Na ambapo sasa itabidi muangalie namna gani ya kusaidiana ili wewe unapata vya 10,000 10,000.
Sawa.
Nimalize na Patrick ambaye ni generation ya sasa hivi, kijana ambaye sasa hivi ukimwangalia mtandaoni utaona na namba kubwa ambao ni mashabiki watoto wa kike na wavulana pia. Kwa upande wake vipi na mtazamo wake ni upi? Kuanzia ndani ya familia ambao ni ya baba na mama mpaka outside.
Ni tabia ya mtu kwanza. Tabia ya mtu. Of course pesa ina nafasi kubwa kwenye kumbadilisha mtu, lakini haiwezi ikambadilisha mtu kiasi kikapita tabia yake. Yaani hiyo kwanza inakuwa ni tabia tu ya mtu yani. Unajua. Yeah, na mimi sina experience yoyote kwenye hivyo vitu sababu mimi sijaoa. Yeah, sina experience yoyote. Lakini mimi nimebahatika naishi na wazazi wote wawili. Kwa hiyo unaona kila mtu anavyo play part yake kwenye majukumu yake. Yeah.
Baba na mama.
Sometimes unaona kabisa mzee kweli hana, lakini unaona mama pale anashikilia. Lakini hata nyie hamjui, unajua kama mama ndo anaendesha familia sasa hivi. Lakini kuna muda pia mama hana kitu, mzee ndo anaendeleza. Yaani kila mtu ana play part yake vizuri. Na mimi nitaiga mfano babangu, lakini pia nitakuwa na mfano wa babangu mwingine kutoka kwa mama pale.
Nice.
Yeah. Kwamba mwanaume, pesa ya mwanamke ni pesa yake, pesa yako ni pesa yake.
Safi kabisa.
Kwa hiyo kama mwanaume endelea kuprovide kwenye familia.
Okay.
Kuna washikaji watani mind leo. Twende mbele, kama mwanaume endelea kuprovide katika familia. Haijalishi una kipato kidogo ama kikubwa.
Yeah.
Sema na hiyo nzuri aliyosema, kuna muda mama anashikilia familia, anaiendesha. Ila watoto hawajui. Yeye kwa sababu ni mkubwa anaweza akajua wakaona, ila so mama anaonesha kwamba mmeona leo mimi ndo nawanunulia chakula humu ndani. Kama imetokea umejua baba kafeli, wewe ndo umefaulu, basi usioneshe hadi kwenye familia. Kwa sababu kwanza watoto wanajua baba ndo mtafutaji. Licha ya kwamba hata wewe mama ndio unatafuta pia. Na wao wanajua wazazi wote ndio watafutaji, lakini hatakiwi ikija ndio unaonesha kwamba mimi leo nimefanya, mimi ndo nafanya. Kwa sababu wenzetu wakifanyaga huwaga wanapenda kuonekana wamefanya.
Japokuwa sio wote lakini.
Baadhi yao.
So kuna wanawake bana. Yaani kuna wanawake yani ukiambiwa tabia zao na jinsi ambavyo wanafanya, yani unatamani, unasema I say, yani I say, unajua una wish kuwa naye, una wish na wewe Mungu akupatie kama huyo.
Kama huyo wa kufanana naye.
Wa kufanana naye. Kuna wanawake wako, I say, kuna wanawake wana roho nzuri. Yani na wanampunga kuliko waume zao, lakini inawezekana ni watu wachache sana wanajua ama watu hawajui kabisa.
Of course.
Wana behave kama mwanaume ndio kiongozi wa familia, wana behave kama mwanaume ndio mwenye pesa kuliko, heshima and everything mwanaume anapewa, yani hivyo. Kwa hiyo huwezi kujua. Wapo wanawake wa namna hiyo.
Na kuwatetea pia wanawake, wako wanawake wa namna hiyo, ila wanakuwa disappointed na wanaume ambao pia wasimami kwenye nafasi yao. Kwa mwisho wa siku mwanamke anaona okay. Ile mambo ukimwachia gap naye akifanya kila kitu, ndo pale kuna muda tu hasa anatakiwa kuwahi kwenda kutafuta hela, utamfanyaje?
Noma sana.
Utamuuliza, utamzuia, utamfanyaje, utakuwa yani utakuwa unashindwa, kuna namna ya kwenda naye sawa.
Yeah.
Bana, page 1 kwa leo.
Bana, shukrani sana Vidonga, tumekaa na wewe fresh.
Cheers.
Ukimkosa Vidonga kwenye radio utampata Vidonga kwenye internet pia, anatumia VIDO VIDOX, yani ni Vido Vidox. Mimi naitwa Millard Ayo na hapa ni Mjengoni Clouds FM. Haujakosea, haujapotea.